Baada ya hotuba kali iliyovuma jana kutoka kwa Rais William Ruto huko nchini Kenya kuwapa idhini polisi wake kuwachapa risasi raia wanaofanya maandamano, tukio hili ladaiwa kuigusa sana Tanzania. Ruto amekasirishwa vikali na uharibifu unaofanywa na wananchi wake, akidai wanarudisha nyuma juhudi za maendeleo kwa uharibifu mkubwa wa mali za umma. Hivi sasa huko Kenya maandamano yatakuwa yakitulizwa kwa risasi, huku Rais Ruto akiamini ndiyo njia pekee ya kurejesha amani. Inadaiwa kuwa yanayotokea Kenya hivi sasa pia yanaweza kuikuta Tanzania kutokana na wimbi kubwa la ukinzani wa uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Oktoba. Wakereketo wa siasa wanadai kama maandamano yatazidi kurindima Tanzania, tunaweza kushuhudia kama yanayotokea Kenya hivi sasa. Rais Ruto amechukua maamuzi magumu kusambaratisha maandamano kwa kutumia risasi za moto. Pamoja na hayo yote, lakini waandamanaji hawaonekani kuogopa kabisa, na badala yake ndiyo wanazidi kuliamsha. Wadau hao wa siasa wanadai Tanzania inatakiwa kukubaliana kuwa kitu kimoja ili kulinda amani iliyopo, tusije kufikia kama walipofikia Kenya hivi sasa. Wanadai sakata la uchaguzi mkuu ndiyo limeshikilia hatma ya amani ya taifa hili. Wanaopinga uchaguzi ni wale wanaotaka mabadiliko ya katiba na wanaokataa mabadiliko ni wale wanaoonekana kuwa na wasiwasi wa kupoteza maslahi ya kuendelea kushika viti vya utawala. Je, unadhani vuguvugu hili la maandamano nchini linaweza kupelekea machafuko makubwa kama ilivyo Kenya hivi sasa?